Vipi mtazamaji, ni kukaribisha katika kiwanja cha Nyarugusu katika jimbo la Mwanakwerekwe. Lakini kikubwa baada ya heka heka za uchaguzi na hatimaye kupata viongozi katika majimbo, lakini pia kupata kiongozi wa nchi yaani Rais Mwinyi, basi shughuli ama vuguvugu la michezo, fursa za ajira kwa vijana ndio tayari zimeanza kupiga hodi, na leo rasmi ufunguzi wa mashindano katika jimbo la Mwanakwerekwe yameanza rasmi leo kwa kushirikiana na majirani zao jimbo la Pangawe. Pembeni yangu ni mwakilishi mteule, huyu ni Mheshimiwa Ameri Hassan Ameri, ni Ameri Abdalla Ameri, ambapo atazungumzia labda yeye kuwepo kwake hapa. Mheshimiwa, kuwepo kwako hapa, labda kipi ambacho kina lengo uwepo wako hapa?
Asante ndugu mtangazaji. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini vile vile napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa leo hii kuapishwa kuwa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Inshallah Mungu amlinde katika majukumu yake na watumikie Wazanzibari kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyoahidi. Lakini pili, wakati tunapita katika kampeni, kipindi cha kampeni, tuliwaahidi vijana tutaibua vuguvugu la michezo katika majimbo yetu, hususan katika jimbo hili la Mwanakwerekwe, na ndio maana leo hii tunazindua ligi ya mwanzo baada ya kumalizika kwa msimu huu wa uchaguzi. Hii ni ligi ya kombe la mbuzi, lakini mshindi atapata mbuzi na jezi pia moja. Lakini hii ni kwa ajili ya hamasa zaidi, kwa sababu tunaona katika michezo kuna fursa nyingi. Vijana wanaibua vipaji vyao kupitia sekta ya michezo, vipaji hivyo vinapelekea katika ajira, na ndiyo maana tumelipa kipaumbele swala hili. Kwa hiyo Mwanakwerekwe hii ni Mwanakwerekwe mpya ya vijana ambao kwa kiasi fulani watanufaika na sekta hii ya michezo, na umeona leo hii wamejumuika wengi, wamekuja wengi, kwa sababu wanaamini kwamba kupitia michezo licha ya kujenga afya zao kuwa imara na madhubuti, lakini vile vile inasaidia kipato chao kupitia katika ajira.
Mbali ya hivyo mheshimiwa, lakini tungefahamu zaidi labda uwepo hapa unasimama kama wewe ni mdhamini ama unasimama wewe katika sehemu gani katika mashindano haya?
Mimi kwa niaba pamoja tukishirikiana na viongozi wenzangu wa jimbo, mbunge, Mheshimiwa mbunge Kasim Hassan Haji, madiwani wa jimbo letu, kwa pamoja ndio tumeanzisha vuguvugu la hii ligi, lakini vile vile tumechangia asilimia kubwa ya kuiwezesha hii ligi kusimama na kupatikana zawadi kwa washindi katika hii.
Mheshimiwa, kulikuwa kuna fununu chini kwa chini kama kuna academy, labda hili lipo vipi hili?
Nini?
Clinic academy.
Hii ni jambo jingine jipya ambalo litakuwa kwa mara ya kwanza linafanyika katika jimbo la Mwanakwerekwe. Wiki ijayo Jumapili tutakuwa na kliniki ya watoto. Kliniki hiyo itakuwa ni katika kuibua vipaji vya watoto wadogo wadogo katika sekta ya michezo, na kutakuwa na walimu tofauti tofauti, wako ambao watafundisha kupiga pasi, wako ambao watawafundisha kuzuia, wako ambao watawafundisha kudribbling na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hili ni jambo jipya ambalo tumelenga kuibua vipaji kwa watoto wadogo wadogo nao kuibuka na vuguvugu la michezo, jambo ambalo litasaidia vijana wa jimbo la Mwanakwerekwe kuwa na mengi ya kufanya na kutokukaa mitaani tu bure bure.
Labda watoto hao mnazingatia umri kuanzia miaka mingapi na hadi miaka mingapi?
Tuna umri watoto kuanzia miaka 7, 14 na kuendelea.
Sawa mheshimiwa, wito wako kwa vijana ambao tumetoka hivi punde tu katika uchaguzi wa kuwachagua viongozi akiwemo rais wa Zanzibar Mheshimiwa Mwinyi, labda kipi ambacho ni wito wako kwa vijana ambao ndio ambao wapo katika viwanja hivi kutoa hamasa ya michezo?
Wito wangu kwa vijana, kwanza waamini uteuzi wa viongozi wao kuanzia ngazi za kitaifa hadi chini kwamba ni uteuzi makini, na waamini kwamba uongozi mpya hususan wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi unakuja kutatua kero za vijana, Lakini vile vile maalum kwa jimbo la Mwanakwerekwe, vijana watuamini wa viongozi wao, mwakilishi wao, mbunge wao na madiwani wao, kwamba tumedhamiria kikweli kabisa kushuka chini kuliimarisha hili vuguvugu la michezo, na faida yake itaonekana muda mfupi ujao.
Nikushukuru sana mwakilishi mteule.
Asanteni sana, washukuru kwa kazi nzuri na hongereni.
Naam, nikwambie tu kwamba zile kampeni ama ilani ya chama cha CCM ndio hivyo zinaanza, na kwa mara ya kwanza tunashuhudia kuanza katika jimbo la Mwanakwerekwe kama alivyotangulia kutuambia Mheshimiwa mwakilishi mteule Ameir Abdallah Ameir juu ya kile ambacho kimeanzishwa kwa leo. Nikukumbushe kwamba haya ni mashindano ambayo yanaibua ile vuguvugu za vijana, ajira kupitia michezo, na kikubwa zaidi cha kujivunia kwamba amezungumzia juu ya uwepo wa kliniki kwa ajili ya watoto ambao wataanza kujifunza soka ama michezo. Ni moja kati ya mwanzo mzuri wa maendeleo katika jimbo la Mwanakwerekwe. Hayo ni maneno ya mwakilishi, lakini nikwambie bado tupo katika kiwanja hichi kufuatilia mchezo huu, na mwisho wa mchezo huu tutakupatia matokeo na tutakuwa nao mwanzo hadi mwisho wa mashindano haya.